Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sidhani kama nimeshajibu swali lako na kukuongezea, lakini ni kwamba viwango bora vya mchezaji moja mmoja leo hii, Yanga akiwa kwenye kiwango bora kutimiza mipango kazi ya kocha Miloud Hamdi, lakini pia uzito wa Yanga vis-a-vis Stand United ndio siri ya ushindi wa leo Yanga leo hii, mabao mengi, mabao 8. Maana yake ni kwamba ipo siku kwa uchezaji huu akitokea mpinzani mwingine akilegeza kidogo, inaweza kumkuta zahama ya mabao 10 kwa sababu ya huu makini wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha. Ligi nzima Yanga ndio wanaongoza kwa attempt. Wamepiga mashuti 287, 168 on target, wana mabao 64 ambayo inawafanya wawe juu pale katika uongozi kwenye ligi kuu, japo nachomekea hapa maana tunazungumzia shirikisho. Imewafanya wafunge mabao mengi 64, wakati msimu uliopita walichukua ubingwa wamefunga mabao 71, lakini baada ya mechi 25 msimu uliopita Yanga walikuwa na mabao 56, sasa hivi mabao 64.
Ndio.
Kwa hiyo increment, uongezaji ufanisi katika ufungaji mabao haya na kuongezea, hujaniuliza, Yanga ni 14%. Kwenye kuzuia Yanga wameimarika 17% kwa sababu msimu uliopita mechi 25 Yanga walikuwa wameruhusu mabao 12. Leo hii mechi 25 wameruhusu mabao 10. Lakini kwenye kufunga wameongeza kwa 14%. Ufanisi wa jumla wa timu umeongezeka kwa 2.7% kwa sababu msimu uliopita mechi 25 Yanga walikuwa na pointi 65, leo hii wana pointi 67. Performance 89.333 to infinity, around 89%. Lakini msimu uliopita walikuwa na pointi 65. Ufanisi ulikuwa 86.666, around asilimia, unaweza ukaweka desimali mbili, 86.67 au ukasema 87, ambayo ukiangalia vizuri increment ya general performance ya timu ya Yanga ni 2.7% kulinganisha na msimu uliopita. Uliniuliza swali moja, mimi nimekujibu mengi, una swali lingine?
Sawa, zinakwenda kuwa nusu fainali za aina gani?
Shehe, unarudisha nyuma, nimekwambia Singida Black Stars wako vizuri sana.
Kutokana na
Nani asiwajua Singida Black Stars? Ina wachezaji nyota kina Jonathan Josephat Atubada, unazungumzia Jonathan Sowah, unazungumzia akina Ibrahim Imoro, wako wengi, sio? Yanga wako bora sana, nimetoka kuzungumza. Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara kama kipimo performance 86%, Simba around 87% kwa sababu wana pointi 57 baada ya mechi 22 walizopaswa kuwa na pointi 66. Wana mabao mengi, wamefunga mabao 52, ndio wapo katika hatua ya nusu fainali. Uzuri wake hakuna dabi kwenye nusu fainali, ila Yanga analihitaji bila shaka kwa mara ya 4 mfululizo, kwa sababu mara tatu zote analo yeye. Simba hawezi kukubali kisaikolojia anyanyasike kwenye michuano hii kwa kushuhudia mtani wake wa jadi atoe tena mara ya 4 mfululizo. Itakuwa yani anaonea tu hivi, maana mara tatu mfululizo amechukua. Simba kwenye kiwango cha ubora wakiwa na mzuka wa michuano ya shirikisho ya CAF wanalihitaji sana taji hili, lakini JKT Tanzania ya Ahmad wako vizuri, tunafahamu vizuri. Ndio maana nasema nusu fainali ambayo hupaswi kuikosa hata chembe. Mwenyezi Mungu akikujalia afya na uzima ufike kwenye viwanja ambako mechi itachezwa. Ukishindwa basi fuatilia matangazo mubashara ya Azam Media ambao wanaifanya Tanzania ndio nchi pekee barani Afrika mechi zake za ligi kuu Tanzania bara zinaonyeshwa mubashara 100%. Hii nimekuongezea, wengi hawajui. Ukitoka Tanzania inayofuatia kwa mbali South Africa ambayo mechi zake mubashara huonyeshwa asilimia around 60%, alafu kuna Misri. Tanzania nambari uno katika kuonyesha mechi mubashara kwa sababu ya Azam Media. Kwa hiyo usipokwenda uwanjani, fuatilia matangazo mubashara ya mechi hizi ambazo zitakuwa nzuri sana za kuvutia, kwa sababu ni kipindi ambacho ligi kuu Tanzania bara inazidi kuchanganya, lakini pia nusu fainali imebamba.
Tu shift tuchagize.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.